Wapenzi watazamaji,
Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika kulifunga pazia la ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024.
tunaangalia matukio ya mechi waliocheza Yanga na Tanzania Prisons moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza,
Katika nafasi Beno, jaribio la kwanza kabisa kabla dakika haijatimia vizuri.
twende kwenye tukio la pili.
Beno Ngassa, Beno katika nafasi, Beno
Goli la kwanza ambalo analifunga dakika ya 4
pengine anafuata nyayo za Mrisho. Beno Ngassa anaandika msumali wa moto akiwapelekea Young Africans.
mapema sana. Tazama ilivyokuwa
Ulipelekwa mpira ukadhibitiwa kwanza wa kwanza, Bakari Mwamnyeto clearance yake haikufua dafu. Beno Ngassa peleka msumari wa moto.
katika goli la Yanga, kijana huyu
Beno Ngassa anaandika bao super kabisa, bao zuri la mapema kabisa
namna hiyo. Twende kwenye tukio la tatu.
ya kuhakikisha hawaathiriki. Stefan
Mwamba huyu hapa Stephane Aziz Ki
yeye tayari kaweka bao la 19 katika kampeni ya msimu huu.
akizidi kumwacha mbali Feitoto,
Hello Feisal Salum Abdallah Feitoto.
yule mpinzani wako ambaye ulikuwa unashindana naye,
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, ameshafanya balaa lake katika uwanja wako wa nyumbani.
namna hiyo anafunga.
Bonge moja la bao, mpira wa kutengwa alipeleka kavusha katika ukuta
Golikipa Ali Manusula avunje nyonga,
ndani ya Azam Complex. Stefan Kiazizi, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote.
hiyo inafahamika. Twende katika tukio la 4.
Katika eneo la hatari, Kennedy Musonda kaka mali katika nafasi, Stefan
Kufunga magoli sio shida zake tena,
20 is not easy, 20 sio rahisi.
ndiyo maana mwingine ameshindwa kufika, ila yeye amefika.
Stephane Aziz Ki mapema kabisa anaandika misumali miwili ndani ya Azam Complex, anatuma salamu kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Namna hiyo kwamba ameshafunga goli la 20. Twende katika tukio la 5.
Stefan umekwenda nje ya target,
Twende kwenye tukio la 6,
anachanja mbuga, anaondoka Skudu. Skudu Makudubela anajaza ndani katika nafasi, Stefan
anakosa. Twende kwenye tukio la 7.
Pako Mzuzu akapitisha mali katika nafasi ile, Stefan anakataliwa. Hey, hatari! Ni bao la tatu wanaandika Young Africans.
Tanzania Prisons
Wamepona Burkina Faso, wamekamatwa Zambia.
wamekamatwa na Kennedy Musonda,
Ameandika bao la tatu kwa Yanga.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la 8,
Zize Clement katika nafasi, Stefan
anafunga goli 3,
Hat-trick! Kama huna D mbili huwezi kuelewa.
kitu ambacho anakifanya Stephane Aziz Ki.
Ni top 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 classy.
Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Kazi kubwa imefanywa na Clement Mzize, amekutana nao akaujaza na guu lake la kushoto.
Mwamba Stephane Aziz Ki
Prison ni wake na anatamba nao.
namna hiyo
What a mission, mission accomplished. Hat-trick ambayo alitafuta muda mrefu.
hatimaye amekipata, na dakika 90 zimekwisha na msimu wa mwaka 2023 2024 umekwisha.
Hakika ulikuwa ni msimu wa kipekee kwa wananchi. Mashampion mara 30 full time. Young Africans 4, Tanzania Prisons 1.
Yanga na Azam wamekwenda klabu bingwa. Ali Kamwe, una kipi cha kuambia walioenda kwenye kombe la shirikisho?
Ni kombe dogo, ni kombe la luza. Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la luza, na maluza wamekwenda huko.